Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi nina uchungu sana mheshimiwa kwa kitendo tulichofanyiwa. Kitendo tulichofanyiwa mheshimiwa ni cha unyama. Ni cha unyama, tumekosa msaada katika serikali yetu ya kijiji, jeshi la polisi, nadhani mpaka wilayani tumekosa msaada mheshimiwa. Siku usiku anaanza kuvunja nyumba hizi. Usiku wote tulipiga simu kwa RPC, kwa OCD. OCD akatuambia analeta defender. Hatukuona defender mheshimiwa. Tukisogea eneo la tukio tunaonyeshwa pisto. Mpaka jana mtu mmoja nyumba yake inavunjwa, amefukuzwa na pisto yule pale. Nyumba yake pale imevunjwa, anafukuzwa na pisto. Akaja, mimi niko kwenye pagale la mtu yule hapo, nimehifadhiwa na familia yangu. Akaja na pisto, akafukuzwa mpaka nyumbani kwangu na pisto. Lakini ukipiga simu polisi hupati msaada wowote. Ukipiga simu sijui kwa mwenyekiti anakuambia siwawezi hawa watu. Sasa tukimbilie wapi? Mwenyekiti ndo msaada wetu, ambaye tukipiga simu kwake taarifa zinasambaa, unapata we taarifa, anapata mwingine kama yeye kashindwa. Mwenyekiti kashindwa kutusaidia mheshimiwa. Wilayani wameshindwa kutusaidia, tumechimba sana, tunapata shida. Kwa hiyo kuna udhaifu, naomba uchunguze mheshimiwa. Wilayani, jeshi la polisi, RPC alishawahi kuandikiwa, Debora Magiligimba alishawahi kuandikiwa barua na Ludigija. Ludigija alileta jopo la wanasheria kuchunguza hii kesi. Akaona sisi tumetolewa kweli kimakosa. Ludigija akaandika barua kumwandikia RPC kumwambia hawa wametolewa kimakosa warudishwe. Tunafika sisi pale kwa RPC tunasubiri tumpe barua, akatuambia nisubirini. Sisi tumesubiri pale mpaka saa 12. Tunashangaa tunaletewa ile mijambazi. Tunawekwa, tunaambiwa tukae meza moja, kwa nini mnabeba wenzenu? Tuelewane sisi na nyinyi. RPC Debora Magiligimba. Tuelewane. Mtawapa bei gani wale majamaa? Majambazi matano ambao wanatusumbua sasa hivi hapa. Huyo Kwabu mwenyewe tunamwona tu mahakamani. Yuko kama picha yule mzee. Yule yuko kama picha. Yaani yule tunakutana naye kule, wanambeba kwenye gari wanamleta pale mahakamani. Tukishatoka hapo yule anakuwa kazi yake imeisha. Tunakuja kupambana na watu wengine huku. Sio wanaye. Ni majambazi wametuteka katika kijiji chetu. Majirani wanajua kwa tumeingiliwa na majambazi, ila wanaogopa kutishiwa pisto. Wanaogopa pisto, wanapigwa watu hapa usiku. Wanajua kabisa kwa ni majambazi wametuteka, lakini wanaogopa pisto mheshimiwa. Tumekosa msaada kwa jeshi la polisi wilayani, ofisi yako, makatibu wako. Tumekosa msaada, naomba tusaidie mheshimiwa. Na kuomba tusaidie. Tuna hali ngumu sana. Tuna hali ngumu sana. Tumeshafika kupigwa sisi. Matokeo yake unaenda kuangalia eneo lako unakimbizwa unapigwa. Mimi na huyu dada tushakimbizwa na pisto, akatumbikia kwenye mtaro. Tunapita tu. Tunapita tu kwenye eneo letu kuchunguza, tena barabarani, sio tumeingia ndani. Tumefukuzwa na pisto. Mwenzangu akaingia kwenye mtaro. Mheshimiwa, naomba tusaidie. Walivyoona tunahangaika mahakamani, wakasema tukawafungulia kesi ya mauaji hawa. Tukaletewa siku hiyo bajaji hapa, tunataka kukamatwa eti sisi kesi ya mauaji. Kisa siku hiyo mheshimiwa diwani alikuja akatuuliza kuhusu hii kesi yetu. Tukamweleza, akasema hebu twendeni kwenye maeneo tukaangalie, nipige picha. Tukampeleka mheshimiwa diwani akiwa na mwenyekiti. Wamekaa sio mwezi wa 7 ule tunaenda mahakamani. Mahakamani ilikuwa siku ya Alhamisi, Jumatano tunatoa defender, tunaambiwa sisi kesi ya mauaji tunaenda kuwekwa stakishari. Diwani ndo akaeleza pale stakishari, akatutoa kwa zamana, sisi tukawa tunaripoti karibu mwezi mzima. Matokeo yake tunaambiwa kuna huyo mpelelezi wetu akasema pumzikeni mpaka wakiwahitaji watawaita. Tumechimba sisi kupoteza nauli, maisha ni magumu mheshimiwa, kuendesha kesi ni mtihani, hatuna hela kumlipa wakili mheshimiwa. Tunatafuta hela ya kula na watoto, hela kumlipa wakili mheshimiwa sisi hatuna. Tunahangaika mheshimiwa. Laiti kama haki basi ingekuwa ni yao, wangekuja kisheria, wangetuambia tutoe kila kitu chetu tukauze tujue hata kupata misingi. Ningetoa bati, ningetoa nondo, ningetoa nini, lakini mpaka matenki wanashusha wanaenda kuuza, sisi tunaangalia tu magari yanapita yanaingia. Mimi kama ni mwongo jamani, majirani ni mashahidi. Mpaka matenki yanashushwa, milango inatoka, sisi tunaangalia tu. Matokeo yake anasemaje? Wilayani iko mfukoni mwetu, jeshi la polisi mpaka hapo mkoani. Ludigija ndo nani? Nani eti Ludigija? Chalamila ndo nani? Hata mwende kwa mama. Ndo tunavyoambiwa hivyo. Hata mwende kwa mama mtuwezi.
Mtahangaika sana, mtachimba sana nyie mpaka mtamaliza visigino. Hatumjui Chalamila, hatumjui mama. Sisi serikali iko mfukoni mwetu. Mheshimiwa, mimi siongei uongo, mimi ni Muislamu, leo ni siku ya Ijumaa. Naongea ukweli mtupu, anayenichukia nichukie. Hata kama kuna machawa wao hapa wakawaambiwa nivizie na pisto kwa sababu ashanivizia sana. Sio mbaya nikifa mimi nikinusuru umma. Sio mbaya, niko tayari. Lakini mimi nasema kuna udhaifu serikalini. Nasema kuna udhaifu serikalini. Wanakashifu Chama cha Mapinduzi, wanamwacha mama aonekane hafanyi kazi. Wanamwacha mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aonekane hafanyi kazi, kwa sababu maneno kinachotendeka humu mitaani, tusipopata msaada watu si wanasema huyo mama angekuwepo angepata shida vile. Umeona sasa? Mama angekuwepo asingepata shida vile. Huyo mama hana hata kazi, mama kakaa tu huko anakula bata tu. Kosa mama kusafiri tu, hasaidii wananchi. Kumbe kuna watu wanaopotosha, na wanaopotosha ni humu humu serikalini. Humu humu kwenye serikali yako mheshimiwa, wilayani, mkoani, jeshi la polisi. Huu ni msururu ni mkubwa. Wameenda kupotosha, nasikia nadhani mpaka Dodoma. Kuna siku tumeenda kwenye ofisi yako pale, tukaambiwa nyinyi mpaka mnatushtaki kwa waziri mkuu. Kipindi hicho mheshimiwa hujafika. Alikuwa aliondoka yule, hatujai kumuona hata siku moja. Kila tukichimba pale tunaambiwa aonekane. Kila tukichimba tujai kumpata. Nashukuru wewe kukupata mheshimiwa. Fanya kazi mheshimiwa. Allah akuongoze. Allah akuongoze mheshimiwa. Fanya kazi mheshimiwa. Ndio maana nilivyosikia Ludigija yuko, kila mtu ananiambia mfuate Ludigija. Eti Ludigija, mfuate Chalamila. Mheshimiwa Chalamila yupo, nendeni mtafanikiwa. Na kweli nilikuhangaikia kwa ndio maana siku nilivyosikia uko Chanika nikakufuata. Wala sikuambia hata wenzangu. Tumekuja na huyu dadangu tu nikasema twende. Tukaja mpaka Chanika kule kwa sababu inatuuma sana mheshimiwa. Tunanyanyasika hapa, hatuna maisha. Hapa hatuna maisha. Mimi nimeswali kumwomba Mungu, pressure zangu nazo anguka anguka hizi, nikamwomba Mungu aniepushe nazo niweze kusimama. Kwa sababu nilikuwa mwaka jana tulivyotolewa, mimi nilizimia kwa kweli, nijikuta niko hospitali. Mimi natoka kwa mkuu wa wilaya nakuja, nafika pale hata kuongea tujaongea. Nasipigiwa simu, mama washaingia wamevamia watu nyumbani huku, kuna mapanyarodi wameingia wanatupa vitu nje. Dasi huyo hapo ni mshahidi. Nikamwambia Dasi, Dasi wameshavamia, hebu waambie wasitishe. Dasi anasema kimbiani haraka vitu vyenu visije vikaharibiwa. Lakini yeye kuchukua uamuzi kusitisha ili zoezi ameshindwa. Ofisi ya mkuu wa wilaya ina amri, inaweza ikaamrisha jeshi la polisi chochote, mimi najua. Japo sijasoma kivile, lakini naelewa kabisa kuwa jeshi la polisi bosi wao ni mkuu wa wilaya. Anaweza kuamrisha. Na mkuu wa mkoa anaweza kumwamrisha mkuu wa wilaya fanya hivi. Mheshimiwa, tunapata shida, wanapotosha serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi, wanaipotosha watu. Inaonekana watu hawafanyi kazi. Ni hayo mheshimiwa.
Haya, tumpate mwingine mmoja. Haya, njoo ndugu yangu hapa. Mpatie maiki. Mpatie maiki. Haya basi baada ya huyu hapo. Aha. Alafu utakuja. Kiona kama kuna mengine wenzako wameyasema, yaweke pembeni, mengine unayotaka kuyasema wewe yaseme.
Waanga wenzangu oye! Sisi mheshimiwa, tunakushukuru kwanza kwa kutufikia hapa, kutuangalia kama sisi wananchi wako tunavyoteseka. Kwanza cha kwanza tunakushukuru umekuja kukiona, na sisi kama wananchi tunafuata sheria yako, tumeifuata sheria inapopaswa. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu katupa roho ya subira na tumesubiri mpaka sasa. Lakini sisi, mimi nimenunua hapa mwaka 2005. Naingia hapa, sina mtoto hata huyu hata mmoja. Nimepata watoto hapa watatu na mjukuu mmoja na mke wangu na mimi. Namiliki watu wangapi hapa? Sasa mimi ni wakati naingia hapa nimekuta mgogoro umekuwepo, huyu bwana chunga nguo na bwana Kwabu, kuna mgogoro. Mimi mzima wa afya, Na afya zangu bora, nakimbia kama Mwenyezi Mungu aliponipa kibarua cha kuokota na okota na kula na familia yangu. Tukakaa tukawa tunasikia tu hiyo kesi, mara katoka kashtaki watu wawili wawili, mara watatu watatu, kaingia kwa watu 40, watu 40, mpaka ikafika suluhu, watu wameshakaa, watu wakaona hii kesi sisi hatutaki, ngoja tufanye nini, tukae watu waongee naye. Wakamlipa yule bwana shilingi 150,000. Sasa ilipofikia hapo, na watu wana hati kimahakama, na wale watu na ile kesi ipo, na watu wake anaowadai anawajua, lakini alipokuwa wanatofautisha alivyopewa ile hati ya kuja kututoa sisi, yani kuja kuwatoa watu wake wale anaowadai, akapitiliza akarudi tena na watu 40 wengine, hop, akakwangua tena. Unaona? Sasa sisi tukajishangaa, tukasema jamani, hii kesi si iko mahakamani, si kuna sheria hii? Tumeletewa sisi watoto. Mimi nimeletewa, mimi naumwa, mguu huu sijakata, naumwa. Wananchi wanalia, kwa nini wewe usimwache? Unamuona naumwa namna hiyo. Ndugu zangu wakapoteza network na mguu wenyewe ukawa una mawasiliano na Mwenyezi Mungu akauchukua mguu, umetangulia mbele zake, ishara mimi nitafuata siku ijayo. Pale sisi tukarudi kimahakama, tumetoka kisheria tukafata kisheria, na mpaka sasa tunafuata kisheria. Na wale mabwana wamekuja hapa kwa hati sio ya kuja kubomoa nyumba zetu, kwa kuja kuwadai wale watu wanaokuwa anadaiana nao na anawajua kisheria. Lakini bahati mbaya tumekuja kuangukiwa na watu tusiokuwa hatufahamiki. Sasa tunakuomba Mheshimiwa Mkuu, tumecheza sana kama Sindimba tumecheza, ngoma za Kizaramo tumecheza, Wabena tumecheza, Waee tumecheza, lakini kote kavu. Kuna wenzetu wababe wapo waliowatieni mfukoni watu wote, hata akisema bwana pale sasa bwana pelekeni defender 5 zinakuja hapa. Lakini mimi nikitoka hapa bwana, mimi nimeibiwa kabati kangu pale. Ngo, simuone hata askari hata mgambo simuone pale. Mimi nimetoka mahakamani nimeambiwa wewe unaongea sana. Leo kajumba kangu vibanda vyangu vitatu wamekishusha jana asubuhi. Pale. Wamekishusha. Kwa nini naongea sana? Nikasema inshallah Mwenyezi Mungu atanilipia. Tunatoka mahakama hii tunakwenda mahakama kuu. Pale pale mheshimiwa mlipopatia mlipokuwa siku kwenye kiapo pale kinachotokea, na sisi tutakwenda hapo hapo, Mwenyezi Mungu atatusaidia. Lakini tunaanzia kwenu nyinyi mnaojua ustaarabu wa mwananchi na uwepeo wa mwananchi na faida yake ya mwananchi unaijua, sio mtu mmoja ndio anaijenga nchi. Gurudumu hili tuko wote, tuote tumelishikilia, lakini tulishikilie kihaki. Kama tunafuata sheria tufuate sheria, sio mgeni anakuwa na sheria mkononi afu sisi wanyonge ndio tunafuata sheria zaidi, lakini kwenye sheria tusaidie mheshimiwa. Sasa tunakuomba, sisi ni wananchi wako, pamoja na serikali yako imepata hasara hapo. Palikuwa pana umeme hapo, palikuwa pana maji yanataka kuingizwa hapo, palikuwa watu wanalipa kodi na wanakulipia nani yako ya ardhi hapo kwenye, wakitia umeme tu mwisho wa mwezi kabuku kamekwenda. Unaona? Lakini hasara hii sijala peke yangu, hadi na wewe umepata hasara hii. Sasa waulize hao waliopata hasara hii waone faida yao, watuletee kitu halali hapa tukielewe. Mheshimiwa, neno langu mimi limekwisha na kero yangu nimefikisha kwako. Machozi yangu yashamwagika muda mrefu na familia yangu najibanza sebleni kwa mama mkwe. Ndashukuru Mungu hivyo hivyo. Sijui utanioneaje huruma na jinsi na kamguu kangu akachukua wao.
Haya, mpatie mama wa mwisho sasa.
Mkutano oye! Wahanga wenzangu oye! Niliyopo hapa mbele yenu mimi ni Veronica John Singano, ambaye kwa wakati huu ndo mbeba kesi hii ya wahanga kule mahakamani. Waheshimiwa wote kwa ujumla, kwanza niwapongeze kwa hatua ilipofikia hapa mpaka mmekuja kusikiliza kero zetu na pia kuwa pamoja na sisi. Kwanza niseme asanteni sana na Mungu awabariki. Vile vile nilikuwa na swali ambalo nilimuuliza sikio Chugulu kule mahakamani. Nilipata nafasi hiyo ya kuongea kama ninapoongea hapa. Nilimwambia mheshimiwa, samahani, naona tunaendesha kesi na Bwana Kwabu, lakini mbona kule mtaani Bwana Kwabu hatumuoni? Tunawaona vijana hawa ambao wanajiita Mudi na wenzie, wapo watano hao vijana.
Hao ndio changamoto kwetu sisi, sio Bwana Kwabu. Toka ile siku ya mwaka juzi tulipotolewa ndani, tuliwaona hao vijana. Tukaendelea kutolewa ndani, mwisho wa siku tukaja tukavunjiwa majumba yetu, tukawaona tena hao vijana. Na hao hao vijana walikuja wametrend jina la Singano, wakasema tunamtafuta sana huyu Singano. Hatimaye mwisho ya kushusha nyumba yangu walisema, ilipigwa simu moja tu, acheni hilo zoezi ambalo mnalifanya. Sijui ni nani alipiga, lakini tulikuwa tuko nje ya majumba kwa sababu waliweka fence tayari. Mwisho wa siku mmoja akatamka akasema, vunja hiyo ni nyumba ya Singano. Nikamwambia haina shida. Nilikuja bila ya kitu duniani, vivyo hivyo nitarudi bila ya kitu. Nimekubali. Juzi kati hapa tumepigika sana. Mimi ni mmoja wapo katika kupigwa. Nilipigwa sana sana na tuliumia. Lakini kila tunapokimbilia ilikuwa ni changamoto. Mheshimiwa, ombi langu ni moja tu. Maana kule nilipouliza swali mahakamani, wale jamaa hawa Kwabu, nilipouliza Kwabu alisema kwamba unapowaona hao ujue na mimi nipo. Wakati kule mahakamani alituita sisi ni wanafiki. Hakuna uharibifu ambao unaendelea Majohe. Hali ya kuwa uharibifu ndo kama huu. Mheshimiwa alikuja hapa tukamtembeza akaona. Bahati nzuri wewe umefika tu hapa, lakini yeye tulimtembeza eneo zima. Ombi langu nilikuwa nina kiu sana ya kumuona Kwabu. Eti kama Kwabu angelikuwepo hapa angeweza kutusaidia baadhi ya maswali ambayo tunayauliza, au angetupa majibu fulani kwamba ni kweli kabisa ninachokiongea mbele za Mungu, hili eneo heka 10 ni la kwangu. Najua hapo lazima kungetokea kuna maswali fulani. Kwa vigezo vipi? Tunaomba hati yako. Lakini sisi tunaambiwa tu eneo ni la Bwana Kwabu, lakini Bwana Kwabu huyu hatumuoni katika matukio. Tunakutana naye tu mara moja tu mahakamani. Pap, kisha muona pale Kwabu akiondoka, hatumuoni tena. Tukirudi labda tunarudi kwa viongozi wetu serikalini kama hivyo mwenyekiti wetu pale Nyambuya, lakini pia hatupati msaada wa aina yoyote. Jamani, tuliambiwa tukae meza moja tusemezane nao. Tukaambiwa kila mtu ajikomandi yeye mwenyewe atalipa kiasi gani kwenye eneo lake. Tulifanya hivyo. Lakini mwisho wa siku majibu mazuri hakuna. Mfano mimi nyumba yangu, kibanda changu hapo niliambiwa nilipe milioni 10 ya keshi. Papo hapo nikasema kiukweli uwezo wa kulipa milioni 10 sina, ila ndugu alinipigia simu akasema jaribu kuongea nao tufanye chochote, lakini walikataa. Kisa tu tunaambiwa kwamba sisi tunadharau, sisi ni wakaidi, kwa kitu ambacho hatujawahi kusimama na huyu Bwana Kwabu huko mahakamani kusemezana naye kesi hii, lakini hatujapata msaada wa aina yoyote kupitia hili. Kwa hiyo mimi sina mengi sana, ninaendelea kumshukuru Mungu. Kama Mungu ni wa wanadamu, basi na imani kwamba Mungu atasimama katikati yetu. Mungu awabariki sana viongozi wetu.
Samahani nilikataa, lakini kuna neno ambalo naona halijaongelewa. Habari ni wote jamani. Nimechanganyikiwa. Samahani mkuu wangu wa mkoa. Mimi ninachouliza kitu kimoja tu. Hivi tunavyopigwa, tumepigwa sana. Mimi nimekimbizwa nikaingia kwenye mtaro. Hivi haturuhusiwi kushtaki polisi? Maana tukienda polisi tunaambia kesi iko mahakamani. Hata tunaumizwa iko mahakamani. Sasa tukifa hiyo mahakama nani ataenda? Hilo tu babangu. Vurugu. Kuonyeshewa pisto, mimi tangu nimezaliwa nimeiona pisto au nimeona bunduki nikiwa National Service, nimemaliza form 6. Miaka hiyo tunasoma miezi 10. Hapo ndo niliona, lakini kwa kuona kwenye jamii sijawahi kuona kitu kama hicho. Huyo Mudi ni nani? Au ni askari aliyestaafu ambaye anatembea na bunduki? Jana amepiga bunduki juu mbili. Pa pa. Sasa mimi naona yule pia naye atafutwe. Ana nini ambacho yeye ndo anaongoza jopo la hapa? Sasa huyo ni nani yeye kwetu? Mimi mpaka gari yake naijua namba, nimeipiga picha. Na ni dalali wa mbao Buguruni, yuko na watu wake watano. Hao ndio wanaofanya hiyo kazi kwa kweli. Mimi nasema ukweli. Juzi nilisema mahakamani nimevunjiwa nyumba yangu, leo labda watanitoa roho sijui. Lakini ninachosema mimi nimeokoka na mpenda Yesu. Naongea ukweli. Kinauma. Mimi leo mtu mzima nikakae kwa mkwe, nitukanwe na watoto wadogo? Nimejenga kibanda changu nikae nisisumbuliwe. Mimi naomba tujue, manake kila tunapoenda si tunagonga mwamba.
Hata polisi kata mwenyewe anajua navomgasi, anavyoongea, pamoja na Nyambuya ambaye ni mwenyekiti wetu. Mimi Nyambuya nakulaumu sana kwa sababu hauna ushirikiano na sisi, ingawa sisi tunaambiwa ndo hatuna ushirikiano na wewe, lakini kila eneo, kila kitu kinachotokea nakwambia. Laiti ungeweza kusema yale mambo ambayo mimi niliona vyoo vyangu, mimi ni mtu mzima na vyoo vya kukaa vimetolewa, nilikuita ukaniambia naenda kuambia wenye mali. Hapo choo changu akaingia, kuingia hakutoka. Wako nao wanafanya starehe humo ndani, sijui na yeye alikuwa anafanya, sijui ni vipi wanakunywa humo ndani. Hakutoka. Nikampigia tena simu. Nyambuya, nimekaa masaa hapa, najua kali, nalinda nani vyoo vyangu. Imekuwaje mbona hawajatokea mpaka sasa hivi? Akaniambiaje vitu vyote vilivyokuwepo humu ndani wamesema ni mali yao. Nikamwambia nyumba nijenge mimi, waseme ni mali yao? Haiwezekani. Hapa kama nasema uongo Nyambuya sema. Mwenyekiti wangu naomba utamke. Sema kama mimi nasema uongo. Maana nimechoka mwenye, tumechoka. Sisi watu wazima.
Haya, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asanteni.
Asante.
Nilosimama hapa ni kiongozi wa kidini ambaye ni mdau wako, nipo kwenye msikiti huo. Mimi sitaki kutoka huko walipokuwa, lakini kama kiongozi wa dini ambaye tunayazungumza yaliyo mema na kukataza yale mabaya. Katika masiku yaliyopita hapa nasikia watu wako mahakamani wamerudi, wasema wameshinda kesi, wanavunja nyumba usiku. Hilo tu ni ukiukaji wa sheria. Kama wameshinda kwa uhakika na kwa kupata haki yao kwa busara, walitakiwa wawaite, ndugu zangu, nimeshinda kesi kihalali, basi njooni mtoe bati, mtoe vitu vyenu vyote, lakini sio kwa kile ambacho kinafanyika hapa usiku. Sasa unavunja alafu unachukua, ile sio found property. Tunasikia uchungu, nyumba zote zimepigwa chini. Kwa kuwa mkuu wa mkoa, wewe ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama mkoa. Sasa hata mimi moyo wangu umeridhika, ulinzi wa mkoa upo hapa. Sallallahu ala Muhammad. Una wasaidizi wako, lakini nadhani bado hawajajua jinsi ya kuongoza. Mwenyekiti wa mtaa ni mwenyekiti wa ulinzi na usalama. Kama kuna watu ambao wanakuja isivyo halali, lazima apate taarifa. Akiona taarifa hii si nzuri, basi anawakataza. Ndugu wangu mwenyekiti, rafiki yangu, niliwahi kumpigia simu nikamwambia nimeletewa malalamiko kwenye msikiti. Unajua wakati wa nyuma ukiletewa malalamiko ndani ya msikiti, wakitoka hapo ni balaa. Nikamwambia bwana, kuna hili linalofanyika huko, unalo taarifa? Akasema hapana. Akasema ngoja niende huko. Lakini mbona yanaendelea? Basi kama vijana wameshinda, basi inatakiwa itawale amani kwa kuwaita wale walioshindwa, jamani, njoeni, toeni vitu vyenu, mimi nibaki na ardhi yangu, nyewe toeni vitu vyenu vyote, lakini si kwa uhuni ambao unafanyika huu. Huu unasababisha uvunjifu wa amani. Kama ni sehemu nyingine, hapa zingekuja defender kwa kuchukua maiti. Mwenyezi Mungu aepushe. Na nawashukuru hawa kwa uvumilivu. Mwenyezi Mungu akuongozeni. Basi kwa hayo, mwenyekiti wa ulinzi wa usalama na mkoa, mkuu wangu wa mkoa Bwana Chalamila, mdogo wangu, nashukuru sana, asante sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, Sheikh, asante sana. Kama ulivyowasikia, na bahati nzuri nimefika hapa.
Nimezunguka eneo lote, walalamikaji nimewasikia, dokumenti zao zote nimesoma. Mapendekezo yangu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nimekupatia. Kuna vitu vikubwa vipo, hukumu ipo, hukumu ya kuwatoa. Vitendo vinavyofanyika vya uvunjifu, wanavunja nyumba. Karibu Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Swala lenu ni kweli lilifika kwa mkuu wa wilaya, na mkuu wa wilaya barua yake ya kunishauri mimi hii hapa aliniandikia tarehe 23 mwezi wa 11. Na kwa bahati nzuri mwishoni mkuu wa wilaya, kwa sababu sio mambo ya siri, anasema kwa kuwa utekelezaji wa hukumu umekuwa wa manguvu bila kufuata haki, na kwa kuwa tumepokea malalamiko ya wananchi 34 wakidaiwa wao hawahusiki kwenye kesi, hivyo tunaomba tuilete kwako Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ili tusaidie au kufikisha kwa Mheshimiwa Waziri wa Katiba na Sheria na Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi ili wananchi waweze kupata haki yao. Kilichotokea ni haya ambayo yamefika mpaka muda huu. Na nyie mlikuja mpaka kule Chanika. Bado nikamwagiza mkuu wa wilaya aje awafikie, azungumze na nyie. Kwenye migogoro kama hii, wakati fulani kama sisi ambao hatujajua vizuri imeanzia wapi na imeishia wapi, huu wakati fulani ni ngumu sana kusikiliza upande mmoja. Na wakati mwingine kuna Kiswahili kwamba kitu kikiwa mahakamani hakigusiki. Lakini kwa mfano bwana A na bwana B wako mahakamani, halafu wakaja nyumbani kwako wewe karibu na nje pale, wameshika visu kuchinjana kwamba sisi tuko mahakamani. Je, tutawaangalia au tutachukua maamuzi? Ni kweli swala liko mahakamani, nyumba zinaanza kubomolewa. Hiyo oda ya mahakama anaoneshwa nani ili iweze kutekelezeka? Mwenyekiti wa mtaa ulionyeshwa oda au kuonyeshwa oda? Unawafahamu? Sasa mtu wa TAKUKURU yuko wapi hapa? Mtu wa TAKUKURU yuko wapi? Mtu wa TAKUKURU yuko wapi hapa kwangu mimi? OCD yuko wapi? Kaimu eh? Sasa OCD maana yake kwa kuwa yuko hapo OCD, si ndio? OCD utaondoka na mwenyekiti. Huyu mwenyekiti, nisikilizeni kwanza kidogo. Huyu mwenyekiti kuanzia sasa mtachukua simu zake, mtakuwa naye, mniangalizie kama hao watu anawasiliana nao ama wasiliana nao. Na kama wasiliana nao yuko huru. Kama anawasiliana nao kesi ya msingi anayo ya kujibu. Kwa nini nayasema haya? Kwa nini nayasema haya? Nataka nipate pa kuanzia. Sijasema kwamba mmebomolewa au sijui naingilia mahakama. Nataka mwenyekiti anithibitishie ana wafahamu. Anasema nawaona. Kwenye simu zake nitapata majawabu leo kwamba anawafahamu ama wafahamu. Kwa hiyo huyu bwana OCD ataondoka naye kwanza. Alafu hapo nitapata mlolongo wa kufahamu mengine. Hilo ni jambo la kwanza. Kwa nini nasema hayo?
Shehe mkuu pale, shehe wetu amesema kama mkuu wa mkoa ni mwenyekiti wa masuala ya usalama ya mkoa, hiyo hiyo jukumu linashuka kwenye ngazi ya mtaa. Sio mnanielewa mpaka hapo eh? Nataka nifahamu hawa watu wanapokuja usiku kubomoa nyumba za watu wanakuwa wamewasiliana na nani? Na kwa mfano nyumba hizo kuna watu ndani, maana yake hapa kutoka kuna mauti, si ndio? Kwa hiyo jambo la pili, OCD pamoja na kwamba wanaweza kuwa wamevunja kwa haki au sio kwa haki, mkanikamatie kwa sababu wamekuja kuvunja hizo nyumba usiku. Mkanikamatie kwanza kwa kosa hilo tu kwanza. Sizungumzii kosa la kuvunja nyumba kwa haki au kutovunja nyumba vunja. Kwa nini kwa haki? Nataka hao pia uvunjaji. Je, una mabastola, una madubasha gani? Mnikamatie kuanzia mwenyewe anaye ambaye ni mmiliki wa eneo hili. Alafu baada ya hapo sasa tufanye naye mahojiano vizuri, na kesi juu ya kesi juu ya kesi huwa zinawezekana tu. Hilo ni jambo la ngapi jamani? Jambo la ngapi? La pili. Sizungumzii wala kutengua kilichoamuliwa na mahakama. Nazungumzia kama umepewa haki yako hii na mahakama, je, ni utaratibu upi unaofuata ili na wewe usivunje sheria? Ni kweli kwamba kuna mtu ameua ndugu yako, mahakama ikahukumu. Je, wewe unaruhusiwa kwenda kuua? Mmenielewa mpaka hapo eh? Hilo ni jambo la ngapi jamani? La pili. Na kwa mantikio, jambo la tatu, watu wa TAKUKURU pamoja na ndugu yangu OCD, mnipelelezee pia mchakato wa mpaka kuja kuvunja nini nyumba. Ulimshirikisha nani? Kwa sababu mimi nimempigia simu ZPC, kamanda wa zone wa kanda, nikamuuliza, nimeambiwa kuna defender za polisi zinakwenda karibu 8 zimekwenda huko Majohe na zimesimamia huo ubomoaji, unafahamu? Maosidi wangu wako hapa, askari wangu wako hapa, wanasema sisi hata hatujahusika huko. Sio, umeelewa mpaka hapo eh? Akina mama hapa akasema ni makampuni ya ulinzi. Makampuni ya ulinzi ni tofauti na polisi, ila polisi wanahusika kwenye usajili wa makampuni ya ulinzi. Umeelewa mpaka hapo eh? Na kwenye upande wa polisi kuna makamishina wanaoshughulikia makampuni ya ulinzi. Sasa kama wamekuja polisi na magari yangu haya ya serikali, manake mimi ndiye nayepaswa kujua kama wamekuja kufanya hivyo. Na kama wamekuja hawa watu wa ulinzi, manake inawezekana katika hali ya kawaida hawa hawajui. Lakini jambo linalofuata kwamba je, hivi inawezekana siku tatu siku mbili watu wabomolewe nyumba, mimi na wapolisi wote tukawa hatujui? Kwa swali langu la msingi ni kwamba kama kuna mahali nyumba zinaweza zikabomolewa, mimi mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya tukawa hatujui, kumbe kijiji kinaweza kikahamishwa kikauliwa na mabomu tukawa hatujui. Jambo la tatu, mimi kama mkuu wa mkoa wenye mitaa zaidi ya 500 naweza kuwa mkuu wa mkoa kila mtaa kwa muda huo huo? Naweza kuwa mkuu wa mkoa wa kila kata kwa muda huo huo? Naweza kuwa mkuu wa mkoa kwa kila wilaya kwa muda huo huo? Kwa hiyo mtu mmoja akilegea kwenye huo mnyororo tumeliwa. Ndio maana serikali hakuwa pumbavu kutengeneza mtendaji mnani nani kushuka chini. Hawakuwa wajinga, walikuwa wanamaanisha. Kwa hiyo lazima tuangalie michakato, kwa sababu kama huko ndani kuna watu, maana ongeza kuliwa. Halafu kwa nini tuje kibabe kama jambo una haki yako? Kwa sababu mimi kama mkuu wa mkoa nikiamua kutumia bunduki, mimi mkuu wa mkoa, kuna mtu atanyanyua sauti hapa? Hivi kuna mtu atanyanyuka hapa? Kwa hiyo kwamba sisi ni wajinga sana kwamba tuna bunduki zisizotumika, si ndio? Kwa hiyo hii michakato ni muhimu tukaiangalia. Kumbukeni sijauliza swali na ambalo hata DC sijataka kumuuliza swali, hata meya sijataka kumuuliza swali linalosema hebu mnipe historia ya upatikanaji wa eneo hili, sijauliza. Lakini mbili, pia sijauliza kwamba makubaliano ya kwamba mlipe hela, nyie kama mlikubaliana Mlikuwa mnakubaliana kwa misingi gani? Sijauliza. Na jambo la tatu sijataka kuuliza, kama mliingia kwenye makubaliano hayo ya kukaa kwamba mseto, mlikubaliana mkiwa mnaamini hiyo ardhi ni ya nani? Sijataka kuuliza. Si mnanielewa mpaka hapo? Maana yake inawezekana nikianza kuuliza hayo nitapata ukweli wa aina ngapi? Unaosema ninyi mna makosa au wale wana makosa. Si mnanielewa mpaka hapo? Sijataka kwenda huko kwanza. Nataka huu mchakato kwanza. Si mnanielewa mpaka hapo? Hatua ya pili nitakayokuja nayo hapa, ya pili ni kwamba hey mama, ili eneo ulinunua wapi? Na wewe ndugu yangu, ili eneo wewe ulinunua wapi? Hili eneo la nani? La tatu, manake mtu wa ardhi hayupo hapa. Manake hoja yangu nyingine nitakuja na watu wa ardhi na wanasheria kuja sasa kunipitisha kwenye grounds hapa. Si umeelewa mpaka hapo eh? Hapa ili niweze kujua. Lakini jambo la tatu, kama mmekubaliana mmelipa kisheria, kuna mambo ya TRA, kuna mambo ya nini. Je, serikali ilipata pesa yake ama ikupata pesa yake? Je, kulikuwa kuna hili ama ikupata hilo? Ndilo nalokuja nalo nikiwa na watu wa TAKUKURU na watu wa polisi full, nikiwa full na vikosi vya serikali. Lakini jambo la nne, jambo la tano, sio la nne, OCD, eneo hili lilindwe kutoka leo. Eneo hili lilindwe kutoka leo mpaka nitakapofanya kikao cha kamati ya usalama. Kamati ya usalama ambayo itanipa ushauri pamoja na kushauriana kuyaingiza haya ambayo mkuu wa wilaya naye aliyashauri, na huo ubomoaji kama leo bado naendelea au vinginevyo, muwakamate hao. Watafutwe tu. Watafutwe tu. Kuna watu hapa wametishiwa, kuna watu wamefanyaje. Kwa hiyo naomba mnielewe, sijatengua masuala yote ya kimahakama kwa sababu kwanza wewe mwenzangu unayajua. Mimi hata sijayaona. Kwa hiyo sitaki kuyaona. Si umeelewa mpaka hapo eh? Hayo yabaki kama yalivyo. Tunachoshughulikia ni process. Ambayo ile process sio ya kimahakama, ni ya watu wenye integrity, ni watu wenye akili. Ni process ambayo ni ya kinyang'anyi, ni process ya intimidation. Ni process inayolichafua jeshi la polisi. Kwamba jeshi ndio lilokuja kufanya hayo hapa. Ni process inayokuchafua DC, ni process inayomchafua RC, ni process inayomchafua yoyote. Na ndio maana leo nimesema, nimeanza kuuliza swali. Mwenyekiti wangu wa mtaa, unawafahamu watu hao? Mbele yenu hawafahamu, huwa anawaona. Baada ya kuwa anawaona, aliwahi kuripoti wapi kwamba hao ni wazuri au ni wabaya? Na kama aliwahi kupata kwamba ni wabaya, tunaomba ushahidi wa kuripoti kiushahidi kwamba ameripoti kuhusiana na ubaya wa watu hao. Cha nne, mchakato huo unaharibu sura ya Chama cha Mapinduzi. Mchakato huo unaharibu sura na taswira ya rais wa nchi. Kwa sababu ya hicho kipengele cha kimahakama ambacho kimekushafanyika, na mimi hebu niwe mpole kidogo, lakini vinginevyo leo pangebadilika ghafla. Naomba niwaeleze tu kweli, pangebadilika ghafla, tena ghafla kweli. Na huwa niko hivyo, ni mimi ni mtu wa hapo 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 hapo. Kwa hiyo mnielewe kwamba nashughulikia nusu kwanza. Hawa askari wangu wataniambia, lakini mpaka sasa tunaondoka na jibu kwamba wao hawajui mchakato huo, wala wao hawakuagizana kuja hapa, kwa sababu amri ya matumizi ya magari haya inatolewa na OCD kwenye eneo lake. Na sina hakika kwamba kama kuna defender karibu 8 zimekuja, sina hakika kama kwenye wilaya yako na defender 8. Nadhani tukiwa nazo 3 basi una bahati tu.
Mheshimiwa, wakati tunakuja kutolewa walikuja na askari kabisa kabisa, wamekuja kutolewa ndani
Waliovaa nguo kabisa. Mwaka jana.
na karanja na watu.
Msikilize huyu ambaye sio mwanga.
Mheshimiwa, yani wamekuja kabisa askari. Askari na karanja wamejaza wauni, wamejaza askari, filifosi kibao wamekuja kututoa sisi ndani.
Umeelewa bwana OCD? Eh? Askari.
Kwa nini tunaficha? Na
Hebu Hebu DC ana hoja hapa.
Kuna mjumbe wake Michael ndio mwambie atuletee Michael, sisi tunamtaka Michael atuletee.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tuletee Michael tunamtaka. Ndio aliyotoa ardhi hii, Michael tunamtaka.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa,
Yaani Michael utuletee.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ukienda kwenye maeneo ambayo wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya tulifika hapa, na ukienda kwenye mapendekezo yetu tumetoa namna ya hatua zilizokwenda. Moja ya hatua ni baada ya kupata oda ya kuwatoa, si kuvunja, eviction order, walikuja kuanza kutekeleza, lakini wananchi hawa walikimbilia kwa mkuu wa wilaya. Mkuu wa wilaya alimwandikia RPC barua ya kusimamisha utekelezaji wa hukumu hiyo ya kuwatoa kwa kigezo kuwa amepata malalamiko ya wananchi wengine ambao wanadai hawako kwenye hiyo hukumu na hawajui hukumu, ila wanaingizwa kwenye utekelezaji wa hukumu. Ndio maana mkuu wa wilaya akamwandikia RPC kumtaka asiendelee na hilo zoezi, na akawaita ili kuanza usuluhishi. Yako mapendekezo mengine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ambayo tumeyaweka humo, naomba uendelee.
Mmeelewa jamani eh? Kwa hiyo wewe ulikuja fika sio?
Huyo alikuwa bado hajafika kabisa.
Alikuwa hajafika.
Huyo alikuwa bado kakuta.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba mkuu wa wilaya alikuwa hajafika, mkuu wa mkoa alikuwa hajafika, OCD alikuwa hajafika.
Huyo alikuwa bado.
Umeelewa eh?
Mpaka diwani alikuwa bado hajafika.
Mpaka diwani akuwepo.
Tulikuwa huyu pamoja na balozi wake Michael.
Baada ya marehemu yule kufariki.
Lakini marehemu alikuwa bado. Ilivyotokea marehemu kafa, lakini hatujapata msaidizi.
Sawa. Kwa hiyo sasa tuishie kwa hoja hizo chache ambazo zimesema. Mmenielewa mpaka hapo? Sasa nitakapokuja tena, ambayo sio muda mrefu, na wote wanaohusika, na baada ya hawa jamaa kunitafutia hao jamaa waje tuzungumze nao. Mahakama haifungi ofisi ya mkuu wa mkoa. Naomba mnielewe, mahakama haifungi nini? My office is open. Ni muda wote. Mahakama haifungi ofisi ya mkuu wa mkoa, wala mkuu wa mkoa hafungi ofisi ya mahakama. Kwa mimi nitaendelea kusikiliza na hawa, mtakuja, ngoja tukajiridhisha, si ndio mzee? Tutafuta hao watu. Ndio maana nimesema leo tuko kwenye upande mmoja. Sitaki kuua mchakato mwingine, nafikiri mmenielewa vizuri. Nipo tu kwenye mchakato wa awali sana. Nachotaka pia kujua hapa, je, mwenyekiti wangu kama nikigundua pale anawajua, anawasiliana nao, tayari kitanzi. Umeelewa mpaka hapo? Na hiyo kesi naisimamia ili kuhakikisha kwamba kama ni jela ni jela kweli. Si watanii?
Kwa mkoa hapo ndakusumbua, kuna balozi wake huyu ndio aliogawa.
Ah, wewe acha hayo, acha hayo. Wewe acha hayo. Wazee simu simeshazichukua? Fanya investigation vizuri kabisa. Hayo yote tutayajua vizuri tu. Wala hataki kumuonea mtu, lakini nataka tujue. Kwa nini namsema mwenyekiti? Kwa sababu nina point kubwa ya mahali pa kuanzia. Kwa nini singesema diwani au kwa nini singesema nani? Kwa sababu diwani wa kata. Umeelewa mpaka hapo eh? Diwani wa moja ya watu ambao wanatusumbua sana kwenye baadhi ya maeneo ni wenye viti wa mitaa. Na nimeshukuru kwamba hata Mheshimiwa Jerry Silaa nimemwona mahali fulani anasema, sijui kama ni kweli, sijui kama ni yeye ni kweli anasema pale, lakini nimeona anazungumzia masuala ya kunyang'anya mamlaka kwa wenye viti kuhusika kwenye uuzaji wa maeneo. Nimeona Mheshimiwa Waziri wa Ardhi anazungumzia hivyo mahali fulani. Na kwa mantiki hiyo, kwa kuwa ndiye mbunge na kwa kuwa pia ndiye waziri wetu, lazima kabla tujafika huko, hebu ngoja kwanza tulitazame kwanza, afu tulihitimishe. Sawa sawa? Hatuingilii mahakama, ofisi ya mkuu wa mkoa haifungi mahakama, wala mahakama haifungi ofisi ya mkuu wa mkoa. Si mnanielewa? Kwa leo nimekuja angalau muweze kujua kwamba nimekuja hapa kwenu.